Tumeanza kutafsiri hadithi yetu. Yule mtu aliingia akauliza, akasema, ya Muhammad, e Muhammad, akhbirni anil Islam, nielezee kuhusu Uislamu, sijui Uislamu. Alikuwa ni mtu amekuja kuwafundisha maswahaba dini yao, sio kwamba yeye hajui, anataka kuwafundisha wanaosikiliza dini yao. Niambie Uislamu. Mtume swalla sallam ndiye anayeulizwa akasema, an tashhada an la ilaha illa Allah, ni ushuhudie, ukiri kwa moyo, ubaini kwa ulimi kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Tukasemaje? Tukasema hili neno ni fupi lakini refu mno. Ni kushuhudia au kukiri kwa ulimi, kuzungumza kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki. Hili neno kwa haki, bihaq, usilisahau. Kwa nini tukasema ni makosa makubwa useme hapana mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, au hapana mola anayeabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu? Hiyo tafsiri ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu kuna miola wengi tu, kuna miola wengi wanaabudiwa hapa duniani. Si watu wanaabudu tupu, si watu wanaabudu ng'ombe, wengine sio wanaabudu miti. Ni miola hiyo, lakini haina haki, sio miola ya haki. Sasa albayin, upambanufu ni kutia neno bihaq, mola wa haki, isipokuwa itakuwa hilo neno umelitafsiri vizuri na umelileta vizuri sawa sawa inavyotakikana. Antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tukamweleza Mwenyezi Mungu kiasi, na bado tutalielezea neno hili, alafu ni ushuhudie, ukiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi wako ya kwamba Muhammad ibn Abdullah ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu zama hizi, anayestahiki utume huo. Muhammad alizaliwa Muhammad, babu yake yuko hai, akaambiwa mwanao kazaa, akasema huyu mtoto asmaituhu bi Muhammad lituhmada uqbahu, namuita Muhammad ili maisha yake yawe ya sifa, yawe ya kusifiwa, na mwisho wake ni mwenye kusifiwa. Ndiyo neno Muhammad, harufu nne hizi maana yake katika lugha ya Kiarabu ni mwenye kusifiwa. Si mimi Muhammad, wewe si ni Muhammad, maana yake ni mwenye kusifiwa, mwenye kutenda mambo mazuri ambayo yanahimidiwa, yanatakikana. Sheikh, waitwa nani Sheikh? Ramadhani ni mwezi wa Ramadhani, ni huo mwezi wa Ramadhani, huyu kazaliwa Ramadhani. Baba yake akaona huyu mtoto wangu ni Ramadhani, huyu lazima nimwite Ramadhani. Sheikh aitwa nani? Saleh, ni Mtume Saleh alayhi salam. Saleh ni mtu mzuri, min saluha, kitu kimekuwa kizuri. Sheikh aitwa nani? Salim. Salim ni mtu aliyosalimika. Baba yake alipomzaa, mwanangu nataka asalimike na mambo huyu, na awe salama njia ya Mola wake, awe salama na Mola wake. Shekhe Muhammad, wewe ndio sisi wewe. Amazon aitwa nani? Nasibu. Nasib. Sisi ndio tutasema nasibu, nasiba. Nasib ni mtu ambaye amechukua, yani vimegawanywa vitu viwili, akachukua kile kizuri zaidi, fungu lake ni zuri zaidi. Kwa hivyo huyu ni fungu lake ni zuri, ni fungu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ustadi ni nani pale? Ali, mtu wa juu, mtu aliye juu, mambo yake ni matukufu huyu, mambo yake yote ni matukufu. Na utaona haya majina yana athar, haya majina yana athar. Ukiitwa Muhammad utakuwa mtu kweli wa mambo mazuri ya kusifiwa. Ukiitwa Salim Utakuwa wewe ni mtu uliosalimika. Kina Salimu wote hawana fujo. Said mtu mwema, Said mtu mwema. Ali ni mtu wa juu, tena Ali wote ni wapole kama ilivyokuwa Ali ibn Abi Talib. Umar ni mtu wa kujenga, mtu mjenzi wa kuamirisha sehemu. Wewe ukiwa na sehemu yako inasumbua, mtafute mtu aitwa Umari, mweke ile sehemu itanyoka. Ni yule Umar ibn al-Khattab. Umar alikuwa akitembea na fimbo barabarani, mtu mzima na ndevu zake apigwa fimbo na Umar barabarani, toa fimbo maneno ambayo wewe, kwa sababu wewe Uislamu umetukuka, lakini watembea yani huna mwendo, mwendo wako mbona mnyonge mnyonge namna hiyo? Na nini wewe? Na stress gani wewe? Hebu kazana mwanamume wewe. Lakini ushakula fimbo na Umar. Kwa hivyo Umar serikali yake ilikuwa serikali ya kukazana. Haya majina yana athari. Tukiyadondoa haya majina hapa moja baada ya moja, utaona haya majina wengi yamewaregelea, yana athari. Na ukimuita mtu tabu atakuwa na tabu, shida atakuwa na shida. Sasa Abdul Muttalib akamuita mwanawe au mjukuu wake, akamuita Muhammad.